Hamukuwa na yeye, moyo wako haukuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa shida utaenda kuitana, na pengine ule ujumbe ungekutembelea, ungekuhudumia, ungekutia nguvu ushinde ile jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hauna ile nguvu. Wakati utaomba, kwa sababu Mungu alituma kiungo. Haleluya. Mungu alituma nguvu na ukakosa kuzipokea. Haleluya. Sasa itakuwa ngumu sana kusaidika. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe, tukitaka kuenda na Mungu tutege masikio, tukitaka kufika mbinguni tutege masikio, kwa sababu huyu ndugu ye mwenyewe ameambiwa enda nena, akagonga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee ndio uone.
Ni Hesabu 20 mstari wa 7 hadi 12.
Ehe.
Bwana akanena na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao, utoe maji yake.
Eh. Mhm. Ukawaambie ehe.
Mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele ya macho, kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru.
Mhm. Mhm.
Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba.
Mhm.
Kawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Mhm. Mhm. Eh?
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia.
Mara Bwana Yesu.
Bwana akamwambia Musa na Haruni,
Eh. Eh.
kwa kuwa hamkuniamini mimi
Hamukuamini sauti yangu.
ili kunistahili mbele za macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamutawaingiza kusanyiko ili katika ile nchi niliyowapa.
Eh. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria tumeangalia hiyo vizuri. Mungu amemwambia enda ukanene. Nilikuwa nataka kuconfirm hii. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukanene, lakini walienda wakawaita na wakawauliza, mnataka tuwatokezee maji katika mwamba huu? Jina la Bwana litukuzwe. Lakini badala ya kuongea alifanya nini? Kwa hivyo usiposikiliza sauti ya Mungu vizuri na dunia isiposikiliza sauti ya Mungu vizuri, vifo vya mapema vitaendelea. Kanisa isiposikiliza sauti ya Mungu vizuri, Mkristo usiposikiliza sauti ya Mungu vizuri, hakika mbingu ni ngumu. Mbingu iko mbali sana. Kama vile Kanani ilivyokuwa mbali na Musa na Haruni, vile vile kwa mwanadamu na kwa Mkristo asiyetii sauti ya Mungu, asiyetenda hukumu za Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na nikaona ni kweli. Manake ni kweli Musa alikufa kama hajafika. Unaona watoto wetu wamesoma, wana shahada, lakini wanakufa kama hawajatimiza vision zao. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria hiyo tunaona. Unapata wewe umeokoka leo na mimi nimeokoka, lakini hatutafika mwisho. Na kwa sababu ya upungufu wa kiroho, utapata siku ya mwisho utakuwa unagonga tu.
Na hujui wewe si wa huko. Hujui wewe si wa. Ukisema unaenda, kumbe ulirudi nyuma na mlitengana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, mimi ningeliomba sana neno la Mungu ndio itatufikisha mbinguni. Hiyo ndio ujumbe wangu. Ndio itatufikisha mbinguni. Napenda neno la Mungu kuliko maisha yako. By the way, na ndio maana Yesu anasema ikiwa mlikufa kimwili, Bwana Yesu asifiwe, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Sasa tuyatazame yote ambaye yanatoka kwake, ambaye ni sauti yake. Mungu ametuma neno peke yake itupeleke mbinguni. Anasema mimi naenda kwa Baba kutengeneza makao, na kwa kuwa hamjui yale makao, kwa kuwa hamjui ule mji, Bwana Yesu asifiwe, basi nami nitakuja niwachukue kwa sauti yangu niwapeleke kwa ile makao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo sauti ina maana sana kwa maisha yangu na maisha yako, kwa maana usioitia maanani hiyo neno, my brother Dan, utakuwa ndio unaendaga kanisani, wewe ni muimbaji, wewe unaomba kweli, unasema unaomba, lakini mbingu itakuwa ngumu sana. Na ndio nawaambianga hii ndio itafungua milango. Ndio maana yake unakumbuka niliwaletea ujumbe inasema neno ndio kifunguo cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno hii ndio ilikuwa inanenea Musa mara ya kwanza na ya pili, ajenge, apige na aongee na mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunasikia bado ile neno la Mungu, ile sauti ya Mungu baada ya kugonga mara mbili ya mwisho, sauti ya Mungu ikamujia ikamwambia, basi na wewe na nyinyi hamtafika. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ngumu, lakini inafaa sana ili ukaheshimu neno la Mungu wakati wote. Unajua watu wengi, shida ya watu wengi, nakaa katika utakatifu kwa kuwa uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mshirika wetu mahali yako, sasa naweza tembea katika ili nijifanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye neno anakuandama. We fanya vile unataka, hakuna mtu atakwambia. Dada, vaa vile unataka, hakuna mtu atakwambia. Tabia zako fanya tu, lakini neno ako na wewe macho kwa macho. Naweza kuwa sina wewe na mshirika hana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno ako macho na anakuangalia, unatimiza ile ahadi, unanifanyisha kazi, umenishika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameambia Musa enda nena. Mungu alimwambia Sauli enda maliza Waamaleki. Sauti. Haleluya. Sauli akajifanya kana kwamba anaweza fanya vile anataka, lakini alipofanya kinyume, Mungu alitumana tena kwa sauti, akaondoa ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vile watu wanafanya vile wanataka kinyume na mapenzi ya Bwana, basi nayo mbingu ama ufalme wa mbingu unaondolewa vile vile. Sasa ufalme wa mbingu ndio uko na ulinzi wa mwanadamu, ndio uko na uhai, ndio uko na mkono wa kumtetea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa naye mwanadamu amegairi sauti ya Mungu.
Sasa ule ufalme na majeshi yake yote inaondoka. Sasa inakuwa hata adui akitupa mshale anakupata, kwa maana hauko chini ya ulinzi. Na ndio maana utapata wa mtu mwingine utasikia anakuambia, pasa, niliota nikiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia vizuri, wewe you are not covered. Ametembea katika maono, hauko chini ya ulinzi, hauko na nguo ya kiroho, hujavikwa. Sasa Mungu anakuambia jione, uko nje, unaonekana. Sasa pale utaona sasa hanui ule jirani yako anakuangalia na anakuona uchi wako. Sasa Mungu anakuambia angalia jirani yako, hapa kuna mwanya, mshale wake unaweza pitia. Na ndio maana wakati Sauli alijifunika kwa chuma mwili mzima, anaitwa Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha nini? Daudi alitumia hiyo. Kwa hiyo kama Mkristo ni lazima ujifunike, ujikave na neno la Bwana, ili mshale unapofika, unapotumwa, ile cover, yale majeshi, Bwana Yesu asifiwe, ya kupigania. Lakini ukiwa nje, mshale wa shetani, mshale wa usherati, mshale wa tamaa, Bwana Yesu asifiwe, lazima utakupata. Na sasa unasikianga wakati mtu anaona ako uchi, unaambiwa ni roho ya aibu. Kataa hiyo roho. Ukikataa sasa sauti ya Mungu umekataa. Walakini Mungu ananena nawe katika maono. Sasa ni masikio. Sasa anasema tuna masikio na macho na Bwana Yesu asifiwe. That's why Mungu alitoa Musa kuona kumiliki. Haleluya. Sasa pale huyu jamaa utapata Musa, badala ya Musa alipresentiwa na mtu mwingine. Haleluya. Sasa pale ndio unasikianga manabii wa uongo akikwambia maisha yako yali nyota yako ili na mtu na ndiye anatumia. Hiyo ni uongo. Nyota ni ile neno, ni ule Yesu alikuja kunena nawe na ukakosa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye atahamisha kwa mtu mwingine hiyo sauti. Na sasa unapoenda kwa nabii anaangalia vizuri, anaona katika ulimwengu wa roho nyota yako ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Na inafanya kazi na mwingine. Na ndio maana unaona anakuangalia, anakuona ukiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikimalizia, unless tukaweze kumrudia Mungu, vifo vya mapema hatutamaliza. Kanisa kufika mwisho itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Kwa hivyo wewe kuwa Joshua na Caleb. Kanisa hili tumeanza na watu wengi na ni wengi wameondoka, na tukianza Nilikuwa nawaambia, unaona Noa hakujenga safina peke yake. Safina Noa alijenga 120 years, na kutoka one alikuwa na watu, na alikuwa na watu wengi sana. Wengine walikuwa wanaondoka, wengine wanaingia. Wanaambia Musa, wanaambia Noa, hii safina tutamaliza na wewe. Hii safina tutamaliza na hiyo siku ya mvua nitakuwa kwa hii safina. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking? Hallelujah. Na wengi walikuja wakajaribu, wakapata kumbe safina ni moto. Kumbe kujenga safina kuna kuumia, kuna kuteseka, kuna kuhangaika. Wakaambia hii lami hii mimi sibebi, enda peke yako. Haleluya. Wengi tulianza na wao. Wakaniambia pasa, hii Kanaani tutaenda na wewe. Na uko hapo unaniambia pasa, hii Kanaani tunaenda na, lakini wiki mbili tatu, mwezi moja mbili, simalizi. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuuliza kama Mungu na nani na Adam. Adam, uko wapi? Kumbe ulikimbia. Kumbe ulikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nakwambia Musa na Haruni walianza na watu wengi. Ama Joshua na Caleb walianza na watu wengi kutoka Misri. Lakini neema ya Mungu iliingiza wawili. Na walikuwa wengi zaidi sana. Inasemekana walikuwa wengi kama mchanga wa ufuo wa bahari. Lakini kwa sababu ya kutosikiliza, kwa sababu ya kugairi, kwa sababu ya kudharau sauti yake, waliishia wote mchangani. Bwana Yesu asifiwe. That's why unapata watu wengi, wa mama wengi, wa ndugu wengi ama wazazi wengi wamegairi sauti ya Mungu. Na wanapigwa na Mungu kupitia kizazi. Na sasa unajua huyu mzazi ako na vision ya huyu mtoto, na huyu mtoto ako na vision ama hatima ako nayo. Sasa ile goal, Bwana Yesu asifiwe, hatutaifikia. Kwa hivyo ukitaka mtoto wako afike ama atimize ahadi ama afikie hatima.